Ya jambo ambalo linaninyima usingizi kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuwepo kwa wimbi kubwa la watumishi wa halmashauri wanaotaka kuhama kutoka vijijini kwenda mijini. Sasa hapa ndio inabidi tu waziri ufanye maamuzi magumu, sipendeki, ni bora. Sasa kila mtu anataka kwenda Tabora manispaa, anataka kwenda Tanga jiji, anataka kwenda Arusha jiji, anataka kwenda Dar es Salaam, anataka kwenda Kinondoni, anataka kwenda Temeke. Uyui atakaa nani? Nimesema sasa hivi ndio maana nafanya tathmini ya watumishi katika halmashauri. Tumemaliza elimu. Elimu tumeshajua. Kwa hiyo ninachotaka kukielekeza mkuu wa mkoa, la kwanza, pale ambapo ndani ya halmashauri kuna shule zenye walimu wengi na shule nyingine zina walimu wachache, mfanye msawazo. La pili ni ndani ya mkoa. Sasa hili linahitaji bajeti. DEA tujipange. Maana pia kuna halmashauri nyingine mkurugenzi mwingine anaweza akasema mimi niko tayari kugharamia, nileteni. Kuna mwingine hana hela. Kwa hiyo hili tuliangalie sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kwa suala la uhaba wa watumishi tutaendelea kuongea na wenzetu ofisi ya Rais Tumishi ili kupata kibali cha kuajiri watumishi zaidi. Kwa elimu ya sekondari tuna uhaba wa asilimia 32. Sasa kwa wenye uhaba wa walimu wa sekondari nataka ninyambue zaidi. DPP na DEA, taarifa zote nataka zichambue walimu wa sekondari wa masomo ya arts, biashara na masomo mengine na masomo ya science ili tuweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa isiwe tu idara ya elimu sekondari, tutaibreki mara mbili, walimu wa sayansi na walimu wa masomo mengine, ili tuone changamoto kubwa ni ipi, kwa sababu huko pia kwenye sayansi ndipo tuna shida kubwa.